E bwana, usiku wa kuamkia leo limefanyika tukio kubwa sana la kutambua jinsia ya mtoto wa Paula na Marioo ambaye anatarajia kupokelewa hivi karibuni. Sasa kubwa zaidi, wakati tukio linaendelea, baba yake na Paula, hapa namzungumzia P Funk Majani, e bana, ameweza kutoa wito au ujumbe kwenda kwa Marioo ambaye sasa hivi e bana, tunaweza kusema kwamba ni mkwe wake. Sasa wakati akizungumza, amemtaka Marioo na Paula wakati mtoto atakapokuja duniani basi waishi naye katika maisha ambayo yanakizi na kufuata vigezo vya Mtanzania. Wasimweke sana mtoto wao katika mitandao ya kijamii, kwani binadamu wapo, si ndio bwana? Sasa wakati anazungumza, muonekano wa Paula na Marioo walikuwa wakifurahi sana kutokana na maneno ambayo P Funk Majani alikuwa anayazungumza. So tuweze kumsikia hapa P Funk Majani wakati akitoa wosia kwenda kwa Marioo pamoja na Paula ambao hivi karibuni wanatarajia kupokea mtoto wao wa kwanza ambaye anakuwa jinsia ya kike. Yo, mimi naitwa Docho Jeyara, kaka mtangazaji, mbunge wa kiburudani nyanda za juu kusini.
Mi ningependa tu kuwatakia kila la heri katika safari yenu wa kuwa wazazi. Mimi mwenyewe nimemlea binti na mabinti watatu, so safari ni ngumu, lakini you have to be strong, you have to be a good example. Mi ningependa kuwashauri mwanao mleeni tuseme kikawaida, msimpeleke ki celebrity sana. Try to control things. Sijui kama unanielewa. Mtandawazi pia mnamnyima kidogo vitu fulani vya dunia. Unajua dunia ina changamoto nyingi. Ningependa kuwapa baraka zote. Najua ni mtoto wa kwanza, na wa kwanza siku zote ni kitu kigumu. Mtajifunza mnavyoenda, kama sisi wazazi wenu tulivyojifunza na safari yetu. Umenielewa eh? So hakuna formula moja ya kumlea mtoto. I think you understand that, my brother and my daughter. Mvumilie and mvumilie mwenzio pamoja, huyo ndio apate malezi bora. Na sana kuona baada ya hapa vitu vingine, na najua vitakuja. So God bless you and safari yenu iende vizuri. Asanteni. Thank you.